Niende kwenye masuala kwenye eneo hili la sekta ya habari kwenye redio za jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tuliwahi kupata miradi kupitia UNESCO kuhusiana na redio za jamii au community radio. Community radio hizi zipo maeneo mengi, ambapo sababu kubwa ya kuwepo redio hizi ni ili pale sehemu ambayo redio za kawaida, mainstream za kawaida, mainstream media haziwezi kufika, basi hizi community radio zitusaidie kufikisha uelewa, kuwaelewesha wananchi. Na kule kisiwani Pemba radio ya hii za community zilitumika sana katika upande wa kaskazini, hasa katika wilaya ya Micheweni. Watu wengi walikuwa wakipinga maendeleo kuhusiana na ujenzi ule ambao unaendelea wa kule eneo la Micheweni, lakini community radio ndio zilizotusaidia kuweza kuwafikia wananchi, kuwashajihisha, kuwaambia kwamba hichi kinachofanywa ni kwa ajili ya maendeleo yetu, wala hakina ubaya. Si kwamba hapa wazungu watakuja kukaa uchi, maanake ndio mentality ya watu wetu kwamba mnakuja kuletea viwanda huku, mnatuletea hoteli, sasa mnatuletea ufuska. Sasa hizi community radio ndio zinazo break hii gap kwa kufikisha uelewa mpana kwa jamii zetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na shida kubwa juu ya uendeshaji wa redio hizi kutokana na sapoti ya wizara. Mheshimiwa Waziri, tunahitaji kwa namna ya kipekee kabisa kuziangalia redio hizi ili zisife. Redio hizi ziko mahututi hivi sasa, ziko ICU. Hakuna redio ambayo inaweza kujiendesha, kwa sababu kubwa zaidi ambalo linaumiza, wanasema wadau hawa kwamba sasa wameanza kufanya nini? Kuchajiwa, kutakiwa walipe mapato, sijui walipe taxi, ZRA wanawakamata, ambalo ni kinyume na taratibu kabisa. Hata hao wenzetu wakisikia UNESCO waliotoa misaada hii inatuharibia image, kwa sababu hizi ni redio za jamii, hazitakiwi kulipishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, atakapokuja Mheshimiwa Waziri atupatie, mimi ni ushauri tu kwamba jambo hili ni muhimu sana tuliangalie, kwa sababu ni kwa ajili ya maendeleo yetu sote na maendeleo ya vizazi vyetu, lakini maendeleo pia ya vijana wetu ambao wengi sasa hivi wameshajihika kusoma fani hii ya uandishi wa habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie maudhui katika vyombo vyetu vya habari, zaidi katika haya mashirika yetu ya serikali, ZBC TV na mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na shida kubwa juu ya lugha ambayo inatumika katika TV zetu hizi, lakini pia katika maudhui ambayo yanawekwa mitandaoni. Wananchi, jamii imekuwa ikilalamika juu ya lugha ambazo zinatumiwa katika redio hizi. Kwanza, si Kiswahili fasaha ambacho sisi Wazanzibari tunakuwa tunakitumia. Wahariri katika maeneo haya, Mheshimiwa Waziri, ni lazima ukae na wahariri wako katika vyombo hivi kuangalia kwamba sisi Wazanzibari tuna Kiswahili chetu. Ikiwa kuna watu ambao hatulaumu kwamba wapo ZBC, ni lazima muangalie Kiswahili ambacho kinatumika katika maeneo yale. Lakini si juu ya hilo tu, hata maudhui yanayoonyeshwa baadhi ya vipindi katika TV hizi zimekuwa ni vipindi ambavyo haviendani na mila na desturi ya Mzanzibari. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko mifano mingi katika ambayo imewahi kurushwa ZBC ambayo iliwahi kuwakera jamii. Kwa hiyo ni muhimu sana Mheshimiwa, watu hawa hasa ZBC waangalie professionalism. Ni muhimu sana kujua kwamba wao ni radio na TV ya taifa. Kwa hiyo watu wengi wanaiangalia na watu wengi watatoa wanapoona jambo ambalo haliendani basi watalizungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hapo hapo wenzangu wengi wamezungumzia suala la ajira kwa vijana wetu kwenye mashirika haya. Ni suala ambalo limekuwa ni changamoto kubwa. ZBC kumekuwa na vijana ambao waliwahi pale kuchukuliwa, hivi sasa tunapata taarifa pengine kwamba hawapo. Lakini Mheshimiwa Waziri, hebu utakapokuja tuambie vijana hawa lini mnawaajiri ambao wapo kwenye maeneo haya, kwa sababu wamejitolea muda mrefu, wametoka huko vyuoni wamekuja maeneo yale.
Kwa ajili ya kujishikiza, lakini wakitegemea kwamba watapata ajira, lakini zinapotangazwa ajira wanapata watu wengine tofauti na wale ambao wamekuwa wakitumia juhudi yao kubwa sana katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie eneo jingine ambalo ni uuzaji wa redio na frequency au masafa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo tatizo moja kubwa kwamba masafa yetu hapa, redio zetu zimekuwa zikinunuliwa na wamiliki kutoka Tanzania bara. Si kitu kibaya, hatusemi kwamba ni kitu kibaya, isipokuwa kitu kibaya sasa kinachotokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba redio hizi zikishanunuliwa masafa yake yanakuwa yanahamia katika mji au Tanzania bara. Zanzibar, yale maudhui ambayo yalikuwa yakitolewa kutoka Zanzibar kupitia redio hizi yanakatika, yanapotea. Je, tunataka wizara waje watuambie ni mkakati gani walionao katika kuhakikisha maudhui ya redio hizi ambazo zinanunuliwa kule Tanzania bara yanabaki kuwa maudhui ya Kizanzibari, kwa sababu unapotoa maudhui ya Kizanzibari sisi ndio tutafaidika. Lakini pia kumekuwa na tendency ya kwamba redio hizi zikishanunuliwa wanabadilisha management, wanahamisha pia headquarter, wanaihamishia kule Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wafanyakazi ambao tuko nao, vijana wetu ambao wamesoma, wameajiriwa katika redio hizi, wanakosa ajira. Sasa wanakuwa wakitangatanga mabarabarani, wakitangatanga kutafuta kazi ambazo ni ngumu kuweza kuzipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni eneo ambalo limetoa ajira, na hasa ukizingatia kwamba sisi sasa hivi tumeanza kutoa kozi za degree kwenye eneo hili la journalism. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ajira hizi tunazilinda. Mtu wa kwanza wa kuweza kuzilinda ajira hizi ni Mheshimiwa Waziri na wizara yake, kuhakikisha kwamba hawa ambao wanakuja kuchukua hapa radio wananunua masafa, basi wahakikishe kwamba maudhui yanabaki, lakini pia wanabakisha, kunakuwa na makubaliano ya kuwabakisha baadhi ya wafanyakazi wale ambao waliwakuta. Japo tunafahamu kwamba hapa redio nyingi zinashindwa kujiendesha kutokana na kutokuwa na uwezo wa kupata matangazo kule Dar es Salaam au kule Tanzania bara yako wanayapata matangazo hayo, hatukatai, lakini maudhui yabaki ya hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie eneo la pili ambalo ni sekta ya sanaa. Sekta hii ya sanaa ni sekta muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo malalamiko kwamba sekta hii tumeiacha sana. Wapo wenzangu jana walizungumzia juu ya eneo hili, na zaidi mimi nitazungumzia mfano mmoja tu kwenye kuwa empower hawa wasanii wetu ambao tuko nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio yote yakifanyika, sherehe zote tunawatumia wasanii hawa, tunawatumia kwenye shughuli zetu, ila shida kubwa ni kwamba hatuwapi nguvu katika ili kuweza kujiendeleza. Mheshimiwa Waziri, una mpango gani juu ya wasanii wetu hawa? Mara nyingi ukitaka kukiwa na sherehe yoyote utawaita watu wa Kibati, utawaita watu wa Msewe, lakini ukilinganisha, Mheshimiwa Waziri, ukilinganisha kile ambacho unawafanyia wasanii wa Zanzibar na wale wa Tanzania bara ni tofauti. Wa Tanzania bara watalipwa pesa nzuri, lakini yule msanii ambaye umemtoa Pemba kuja kucheza hapa pengine ngoma ya Kibati au Msewe, unamlipa chenga na unga, au pengine hata hiyo pesa yenyewe humpi, anaanza kuhangaika kutafuta nauli ya kurudia Pemba.